Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Ni baada ya dakika zote 90 za mchezo wa hatua ya robo fainali kati ya timu ya GHID Sport dhidi ya timu ya Baraka Mosa kutamatika kwa matokeo ya 0-0 kwenye uwanja huu wa Baba Juma, uwanja ambao unapatikana ni mashariki kaskazini mwa kambi ya Nyarugusu ambayo inapatikana ndani ya kata ya Makere ikiwa ni wilaya ya Kasulu, Kigoma, ukanda wa maziwa makuu na aini Tanzania na Afrika Mashariki. Mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini hii ni Marechal TV, anasema fuvu nyuma ya kamera. Mikwaju ya penalty imeanza tayari na uzi mweupe ni timu ya GHID Sport. Mchezaji wa kwanza kwenda kufungua akaunti ya magoli Fikiri Mpenda, uzi nambari 13 mgongoni. Chara amejipanga na hatari, kipenga cha moto Fikiri Kamba, penalty ya kwanza anasema mimi ni Fikiri, soma namba tu mgongoni. Anafungua vizuri sana akaunti ya magoli 1-0 kwa faida ya timu ya GHID Sport, wakati bado wanayo penalty mkononi timu ya Baraka Mosa. Mashabiki apata burudani kweli kweli wa timu ya GHID Sport. Refa anamwambia just do hurry, wahi brother, muda umeenda huu. Anaenda mchezaji captain wa timu ya Baraka Mosa ambaye alichukua nafasi ya Rashidi Saleh Dembaba, Asende Ebinda MK, uzi nambari 14 mgongoni. Mchapakazi huyu kweli kweli, ameupiga wa kutosha ndani ya dakika 90 za mchezo. MK tayari kipenga cha moto kinarudi. MK cheza nje. Ajua penalty ya kwanza na amesema I'm so sorry bro, samahani sana. Imekuwa ni 1-0 kwa faida ya timu ya Baraka, kwa faida ya timu ya GHID Sport. Mchezaji wa pili anaenda tayari, mchezaji Johas, fundi wa kabumbu, beki mdogo kweli kweli wa umri, lakini wenye maarifa ya kutosha, maarifa mengi sana huyu. Anacheza mpira kama ametoka Ulaya juzi tu hivi. Joas, uzi nambari 19 mgongoni, mchezaji wa pili upande wa timu ya GHID Sport, lakini mchezaji wa tatu kwenye jumla ya upigaji penalty. Joas, kipenga cha moto kinalia, anapumua kama Cristiano Ronaldo. Joas anabembeleza. Joas nje, naye anashindwa penalty. Anaenda sasa Mwema Felix, mchezaji wa pili upande wa timu ya Baraka Mosa, lakini ni mchezaji wa nne kwenye jumla ya upigaji penalty, wakati kwenye penalty tatu ambazo zimepigwa moja tu ndo limeingia goli ambalo amefunga Haaland Fikiri Mpenda. Mwema Felix, uzi nambari 3 mgongoni, Brichi Wanaman simama nyuma ya mpira akisubiria kipenga cha moto kilie, na tayari kinalia. Brichi Wanaman, mwanaume wa kazi. Mwema Kamba anasema why always me? Ulimwengu mzima uko hapa, ulimwengu mzima uko hapa. Moja moja inasoma sasa kwenye mzani, moja moja inasoma kwenye mzani. Penalty ya tatu upande wa timu ya GHID Sport. Na penalty ya tano kwenye jumla ya upigaji penalty. Anaenda Hamisi Hussein, uzi nambari 11 mgongoni, uzi kama uonekani kwa mbali, lakini fundi huyu alichukua nafasi ya Asani Marco Bal, mwambia relax, sorry, mpira unatikisika huu. Anajaribu kumwomba maelekezo. Unajua hii ni kazi, naomba maelekezo popote.
Amis Hussein, kipenga cha moto kinalia, mchezaji wa zamani huyu, fundi wa kabumbu, kijana mdogo lakini mtanashati. Amis fanya mazoezi, Sansera anamwangalia Amis anadaka Sansel Kasongo. Bado ni 1-1, penalti 5, wameshindwa 2 GHID Sport. Nafasi ya kutafuta sehemu ya kuwadai anaenda sasa Makulu Leonard, kijana mdogo huyu ambaye naye anaupiga wa kutosha. Leonard Makulu, mchezaji wa tatu kwenye jumla upande wa timu ya Baraka Mosa, lakini mchezaji wa sita kwenye jumla ya upigaji penalty. Leonard Makulu anamwambia Captain MK rudi kule, sisi tunajua tunachokuja kukifanya hapa. Akifunga huyu atakuwa anadai 2-1, lakini subiri tuone. Wamefunga mmoja kwenye watatu ambao tayari wamepiga. Leonard Makulu anasubiri kipenga na tayari kinapigwa. Fundi wa kandanda huyu, cheza namba zote huyu Leonard! Hey! Ni fundi huyu, anasema Eko Tite. Eko cheza saba nzuri na kubali, anasema I'm using the brain. I'm using the brain bro. Natumia akili. Ni fundi huyu sana huyu, lakini sio fundi wa manyumba. Fundi kweli kweli, anapokelewa vizuri na furahisha mateso, lakini pia Chatolo anamwambia come on bro, pigwa 7. Hii ni ya wapi hii sasa? Naambiwa kuku kishindo. Mchezaji wa wanadaiwa sasa GHID Sport, mchezaji wa nne anaenda kupiga penalty Ramadhani Saleh, mchezaji wa zamani wa timu ya Basis Boys, ikiwa ni penalty ya nne upande wao, lakini penalty ya saba kwenye jumla ya wapigaji penalty. Saleh Ramadhani Kamba, wow! 2-2, lakini bado wanayo penalty mkononi. Baraka Mosa anaenda Dieudonné Maitapo, kiungo punda, kiungo ambaye anatumia vya juu tu, kiungo ambaye ni matawi ya juu juu kweli kweli, kiungo ambaye anacheza kabumbu ya kutosha kweli kweli, kiungo fundi huyu wa kabumbu anafikia mpira na anausogeza tu chini, refa anamwambia stick there. Jeremy Maicha, ni Dieudonné Maichapo, hana mambo mengi huyu Maichapo. Maichapo kamba 3-1 inasoma ni 3-2, 3-2 inasoma, inapigwa 7. Penalti ya tano wanaenda kucheza timu ya mchezaji wa tano Damas anakucheza penalti, wakati wao wanadaiwa na akishindwa basi mchezo utakuwa umetamatikia hapa hapa. Damas kipenga cha moto kinalia, Damas kamba, well done, anamuonyesha mguu lakini Sansel Kasongo mpira kana uzito kweli kweli. Subiri tuone Shomari Kalenga. Mchezaji ambaye yeye ndiye mwenye ushindi mkononi, yeye ndiye mwenye ushindi mfukoni, mchezaji ambaye atawafanya Baraka Mosa waendelee kupata burudani. Akifunga basi mikwaju ya penalty, ni mkwaju wa penalty wa tano, lakini Wa 10 kwenye jumla ya upigaji penalty. Subiri tuone. Weka kule kamba. Inaisha hii. Baraka Mosa road to the semi final. The Blue wamefuzu moja kwa moja hatua ya nusu final. Uwanja umefurika kweli kweli, uwanja umefurika kweli kweli, mashabiki wanapata raha kweli kweli, kocha Juma anapata furaha kweli kweli. Juma Mwamba anaishuhudia Baraka Mosa ligi yake ya pili ikiwa inacheza hatua ya nusu final, kitu ambacho bado tulikuwa hatujakishuhudia. Huu ni uwanja wa Majuma. Mimi ni Captain Eli Milagroso, na moja kwa moja ulikuwa unashuhudia kandanda safi kweli kweli, tukiwa na Fuvu nyuma ya kamera. Bye.